Ya. Noma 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 noma. Sema MuhengaHitsSong.
MuhengaHitsSong.
Sema MuhengaHitsSong.
MuhengaHitsSong.
Sema kulia.
Kushoto.
Twende kulia.
Ehe, kushoto.
Twende kushoto.
Kulia.
Twende kushoto.
Kulia.
Sasa mwanzoni mwa miaka 2000 nchini Tanzania HOP, HIP HOP. Unajua ni nini hiyo? HIP HOP, kwa maana kwamba hip hop ya Tanzania ilikuwa kwenye hatua nyeti ya kujijenga. Huu ulikuwa ni wakati ambao msanii alilazimika kuwa na msimamo, si kelele. Ndani ya mazingira hayo kulitokea wimbo uliobeba sauti ya watu waliokuwa wanajituma kimya kimya bila kupenda drama wala kutafuta sifa za haraka. Ujumbe wa wimbo huu haukuwa na kushindana na nani yupo juu, bali nani yuko kwenye njia sahihi. Mistari yake ilikuwa ya kutafakari, ikiwakilisha maisha ya kijana anayejua anachokifanya, anayepambana na changamoto za kila siku ili aweze basi akibaki na focus yake tu. Hakuwa na maneno mengi ya kujisifu, bali kulikuwa na kauli nzito ya kujitambua na kuheshimu kazi. Kwa wengi huu ulikuwa wimbo wa kujipa moyo, wimbo wa kusikiliza ukiwa kazini, ukiwa unasukuma ndoto zako, au unapopumzika, au unaposhusha pressure za marafiki na jamii. Ulifundisha kuwa ukimya sio udhaifu na kuwa bize sio kukosa maisha, ni kuchagua mwelekeo. Ndani ya historia Bongo Hip Hop, huu ni wimbo uliosaidia kuimarisha dhana ya focus, nidhamu na uthabiti. Leo ukirudi kuusikiliza bado ujumbe wake unaishi. Ni ushahidi kuwa muziki wake na muziki huu wa kweli hauzeeki, kwa sababu unazungumza maisha halisi. Kwa hiyo muziki huu ambao leo utausikia, huu unaishi miaka na miaka. Je, ni wimbo gani na ni nani ameimba? Tuambie, ni wimbo gani na ni nani ameimba? Wazee madai leo wangekosa kabisa hii. Anaitwa Jaffarai, ngoma anaitwa Niko Busy. Ndugu zangu msinitafute, mimi niko busy. Iache kidogo. Asante twende. Yeah.
Usinitafute.
Mimi niko busy. Jaffarai bonge moja ya msanii rapper wa hip hop. Usinitafute.
Niko busy mpenzi, tuonane labda weekend.